Asante sana, asante sana wanazengo. Vita huwa vinaisha vibaya sana. Hakunaga vita ambao vikaanza vikaisha vizuri hata siku moja katika historia. Ukiangalia historia tangu ancient times, even before the common era BCE, miaka mingi iliyopita, hata kipindi cha Ramesses the Second, farao huyu maarufu kuliko mafarao wote ulimwenguni. Yani vita siku zote huwa vinaanza vibaya na mara nyingi huwa vinaisha vibaya sana, kwa maana kwamba mwisho wa vita huwa ni mbaya sana, ndugu zangu, ni mbaya sana mwisho wa vita. Lakini watu wengi huenda pia wakawa labda wanahisi sisi hapa ni mashabiki tu, lakini sisi sio mashabiki. Tunajaribu kukueleza, kukupa tafasiri na picha halisi kulingana na sisi vile tunavyoelewa na sisi vile tunavyofuatilia mambo. Vita huwa vinaisha vibaya sana. Sasa angalia mwanzoni kabisa, Ramesses mwenyewe farao huyu alikuwa na nguvu sana kipindi hicho hapo Kemet zamani, leo hii inaitwa Misri. Alipigana vita vingi mno, lakini mwisho wa siku akaishia tu kusaini mkataba wa amani. Sababu vita mtaenda, mtapigana, mtapigana, mtaharibu miundombinu, mtaharibu nyumba, watu watakimbia, watu watakufa na nini, mizoga ya watu itasambaa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba itabidi tu tufike mahali kwamba tukubaliane, tuingie, tusaini mkataba wa amani ili mambo yaishe. Lakini mkataba wa amani utakuwa na maana gani mwishoni mwa vita wakati watu wengi wameshakufa? Mkataba wa amani hauna maana mwisho wakati uchumi umeshakufa. Mkataba wa amani utakuwa una maana wakati watu wengi wamekimbia nyumbani kwao, familia zimeachana, zimetengana. Mkataba utakuwa hauna maana kama silaha nyingi zitakuwa zimetumika na silaha nyingi zimeangukia katika mikono ya watu ambao sio salama zaidi. Kwa hiyo vita huwa vinaishaga vibaya sana ndugu zangu. Ukiangalia, angalia Libya hapa. Angalia Libya kipindi anamuondoa Muammar Colonel Gaddafi. Kwa kipindi cha miezi 9 amekufa watu zaidi ya 200,000 300,000 huko Libya, na wengine mpaka sasa hivi hawajulikani walipo. Nchi Libya imebaki kuwa lango la walanguzi. Wahuni ndio wamejaa pale Libya. Wahuni wamejaa Libya. Kwa vita huwa vinaishaga vibaya sana ndugu zangu. Angalia vita vya Iraki 2001 hiyo. Angalia mpaka 2006 wameishia kumnyonga Saddam Hussein, na mwisho wa siku ni kwamba maelfu ya watu, malaki ya watu wamefanya, wameaga dunia ama kupoteza maisha na familia kupotea na wengine kukimbia nchi yao. Vita huwa haviishagi vizuri. Vita ndio maana nasema mwanzo kama kabisa, yani siku zote usitafute amani wakati wa vita. Lakini pia wanazengo ni kwamba usitafute vita wakati unajua kuna amani. Kama amani ipo basi na itunzwe, lakini amani iwe ni amani ya uhakika, iwe amani kweli, sio amani ambayo watu wananungunika mioyoni mwao. Sasa ukiangalia, angalia vita vya Syria. Syria sasa hivi Syria imebaki kama pango la walanguzi. Syria hamna kitu pale. Watu wamekufa na mpaka leo Syria ni mabomu tu, mabomu mpaka leo. Vita huwa sio vizuri, isipokuwa wakubwa sasa ambao wana akili timamu, japo Mwami Lokoko anasema kwamba kila mtu ana akili. Yaani kila mtu ana akili, lakini utofauti ni kwamba sio kila mtu ana akili timamu. Ndio wote tuna akili hapa, tuna vijiakili akili vyetu, lakini sio kila mtu mwenye akili timamu. Wakubwa hawa ambao wao mwaka 1919 wakaunda umoja wa kimataifa ambao waliuita the League of Nations. League of Nations. Jukumu kubwa la League of Nations ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kuzuia kutokea kwa vita vingine miaka ya usoni. Ilikuwa ni kuzuia kuhakikisha kwamba dunia ni sehemu salama ya kuishi kwa viumbe vyote viishivyo ndani ya dunia. League of Nations kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tofauti ndogo ndogo za kimipaka, kiitikadi, kisiasa zinaisha. Wakubwa hawa wanakuwa wa kwanza kupanga mambo, wanakuwa wa kwanza kuharibu mambo, wanakuwa wa kwanza kusaini mikataba mizuri, wanakuwa wa kwanza kuharibu, kuvunja mikataba husika. Vita ndugu zangu, au mwisho wa vita sio mzuri. Mwisho wa vita sio mzuri. Hatukuwahi kuwa na mwisho, mwanzo mzuri wa vita na mwisho mzuri wa vita. Hatukuwahi siku moja. Vita sawa kubwa sasa, wakubwa wenyewe ambao hawa ndio tunawategemea eti. Yaani wakubwa hao ndio tunawategemea. Tunamtegemea Marekani kama ndio peacekeeper, kiranja wa dunia, prefect of this planet. We are depending on United States of America to maintain peace. Lakini Marekani ndio mtu wa kwanza kabisa kusababisha kwamba amani hakuna. Leo hii anasema kwamba endapo China, msikilize Marekani, Umesikia Marekani anasema hivi, endapo China atatumia ubavu, atatumia nguvu kuvamia Taiwani, Marekani atajibu mapigo, atajibu mapigo vikali mno. Tunategemea Marekani kama ndo peacekeeper, kama ndo mtu ambaye Marekani ndo baba wa dunia. Bunge la Marekani ndo bunge lenye nguvu duniani, ndo bunge lenye ushawishi duniani, ndo bunge tegemezi, ndo bunge ambalo linabadilisha, linapanga sera tofauti tofauti ulimwenguni. Lakini bunge la Marekani la leo, bunge la Marekani la leo ndo bunge la kwanza kuidhinisha mikopo, kufadhili magaidi, kufadhili vita. Ndo bunge la kwanza kuidhinisha mikopo, kufanya vamizi mbalimbali, ndo bunge la kwanza. Sasa manake viongozi wetu wamechoka kufikiri. Viongozi wetu wamechoka kuwaza, wameshindwa kufikiri namna gani watumie ili dunia iwe sehemu salama. Lakini haitawezekana kuwa sehemu salama, lakini angalau kwa sababu elimu, yani as long as binadamu anaishi, kiumbe binadamu ni zaidi ya kompyuta. Ubongo wa binadamu ni zaidi ya kompyuta. Ubongo wa binadamu leo anaweza kalala hivi, kesho kaamka vile. Anaweza kalala akaamka hivi akalala vile. Yaani binadamu ndio maana ni ngumu sana kumwamini. Usimwamini binadamu mwenzako, usimwamini. Lakini wazee wetu walishauri miaka ya nyuma. Wazee wetu walishauri wa Afrika. Ramesses the Second aliona vita havina maana, alipenda sana amani. Lakini sasa kama unachokozwa chokozwa, inabidi usimame kidete kulinda mipaka yako. Alama sasa aliishia kusaini mkataba wa amani. Ndio mfalme wa kwanza, ndio kiongozi wa kwanza duniani kusaini mkataba wa amani ulimwenguni kwa sababu ya vita hivi hivi. Angalia Bonaparte Napoleon. Bonaparte alienda Moscow, zaidi ya wanajeshi 800,000 mpaka milioni 1 akapotea, akajikuta amebaki na wanajeshi 20,000, ikabidi asaini mkataba wa amani. Angalia vita vya Iraq, nenda Syria huko, nenda wapi? Lakini sasa wakubwa ambao tunawategemea hawa, ambao ndio wakubwa wetu hawa, ndio hawa wao wapo vitani. Vita havijawahi kuisha vizuri. Ndio maana akasema juzi kwamba labda huenda lengo kubwa la hivi vita, labda kuna mambo pia hatufahamu, labda kuna vitu labda hatuvijui. Lengo kubwa la hivi vita labda ni kwa sababu tu labda kupunguza tu idadi ya watu duniani. Kupitia vita watu wanakufa, watu wanapotea. Ukiangalia vita vya Palestina na Israeli peke yake tangu mwaka 1947 48, tarehe 14 mwezi wa 5 mpaka tunavyoongea leo hii zaidi ya Wapalestina milioni 15 wako nje ya taifa lao. Wako nje ya taifa lao. Wamekimbia nchi. Wamekimbia nchi. Haya, angalia leo hii, angalia mtanange unaoendelea hapo Ukraine. Ukraine peke yake tu, Ukraine peke yake tuangalie Ukraine peke yake. Zaidi ya watu wasiopungua milioni 14 mpaka 15 wako nje ya Ukraine, wa Ukraine. Na Ukraine taifa ambalo lina population ya watu wasiopungua milioni 44, lakini zaidi ya watu milioni 14, 15 wamekimbia nchi ya Ukraine. Wengine zaidi ya watu milioni 8 huko hawajulikani waliko, wameenda wapi. Vita hivyo, vita. Haya, leo nchi Ukraine waliokimbia nchi yao wako nje ya nchi, hawako salama. Waishi maisha ya kuungaunga mno, maisha ya kuungaunga mno. Wanaishi wako ugenini. Wanaiombea Ukraine, Mungu aisaidie. Hey, Mungu saidia Ukraine vita viishe. Oh Mungu hata basi msaidie Putin. Lakini Putin leo hii ninavyoongea ndo kwanza ameongeza vikosi. Ndo kwanza ameongeza silaha. Ndo kwanza magari yameelekea huko Severodonetsk, magari ya kufa mtu yameenda huko haswa Kharkiv huko. Ndo kwanza Putin anaendelea kuchochea moto, kuongeza moto. Ndo kwanza Marekani anazidi kuidhinisha pesa zaidi, billions of dollars to support the war going on in Ukraine. Ndo kwanza Marekani, ndo kwanza Umoja wa Ulaya sasa hivi wanateseka, wanahangaika. Vita vina mambo mengi. Vita vina athari kubwa. Vita vina matokeo mengi. Na matokeo ya vita, ndugu yangu Mwakilembe, matokeo ya vita yatakushangaza. Matokeo ya vita yatakushangaza kwa sababu matokeo ya vita havinaga, yani vita vina lazima viondoke na watu kwanza. Tumeshuhudia hali ngumu ya maisha nchini barani Ulaya, hali ngumu ya maisha wapi kote Ulaya huko, Australia huko, nenda Bosnia, nenda Serbia huko, nenda Romania, Latvia, Sweden, Finland, nenda huko England, nenda Ujerumani, nenda wapi, hali ni mbaya, watu wanaandamana. Watu wanaandamana. Nilikuwa naangalia hapo, kiangalia wapi ni nchi, ni Malaysia kama sikosei. Malaysia wanasema kwamba mafuta yamepanda juu. Bei ya mafuta imepanda juu. Sasa waandamanaji wanasema kwamba kama bei ya mafuta imepanda juu, kama mafuta yako juu, basi na mishahara iongezwe.
Na mishahara iongezwe. Wanasema na mishahara iongezwe, hatukubali kama mafuta yamepanda mishahara iongezwe. Kama maisha yamepanda juu na mishahara iongezwe. Kama bidhaa zimepanda juu na mishahara iongezwe. Vita sio ile mama. Na Vladimir Putin amesema hivi, amesema kwamba Urusi ni taifa huru, ni taifa huru ambalo linajiweza, liko tayari kulinda mipaka yake yenyewe na maslahi yake popote pale alipo. Wakubwa wako vitani. Hivi ninavyoongea haya, kuna mazoezi ya maisha yanaishi leo. Yanaisha wiki hii, kuna mazoezi yanaendelea huko kati ya Urusi, mataifa zaidi ya 14. India yumo ndani, China yumo ndani, Urusi yumo ndani, Irani yumo ndani, Korea Kaskazini yuko ndani, na wengine wengi, wanazengo wengi, wanafanya mazoezi makubwa huko Urusi Mashariki, katika bahari ya Japan. Mazoezi makubwa yanaendelea. Nilisema jana kwamba watu, oh, Mpoki wewe, Mpoki nini? Nisikilize. Jana nasema hivi kwamba lengo kubwa la mataifa makubwa kuunda silaha angamizi hizo duniani, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba dunia haitawaliki, na ni kweli. Lakini kuto kutawalika kwa dunia kuna faida kubwa kwa baadhi ya watu. Lengo kubwa la mass media, vyombo vya habari vikubwa duniani, ya BBC huko, Al Jazeera, CNN, ABC, ANC huko. Lengo kubwa la vyombo vya habari vikubwa duniani, it is to control the mind of the people. Basi kudanganya watu na kutawala fikra za watu ndio lengo kubwa. Lakini kuna faida baadhi ya watu, yani watu wananufaika kupitia ujinga wa watu fulani. Kupitia ujinga wetu sio Afrika, kuna watu wananufaika. Simple. Simple like that. Sasa ukiangalia bado hali ni mbaya, vita havijawahi kuisha vizuri. Lazima viondoke na watu. Hivi ninavyoongea kuna kiongozi mmoja huko, si waziri wa sheria na haki sijui nchini Uingereza amejiuzulu. Tumemshuhudia juzi hapa nani huyu Mary Elizabeth Truss kama waziri mkuu mwanamke wa tatu kuongoza taifa kubwa la Uingereza, akila kiapo, akiapishwa, akiidhinishwa na malkia wa Uingereza. Lakini leo hii ninavyoongea kuna waziri amejiuzulu tena Uingereza. Maskini ya Mungu. Maskini ya Mungu, Uingereza inazidi kushuka, kudidimia. Kwa sababu sasa walipanda ujinga mwanzo, wakafikiri wako salama. Wakafikiri wako salama. Huwezi kuwa watu, kutesa watu, kupola watu, kufilisi watu, ukahisi uko salama. Hauwezi kuwa salama hata siku moja. Upendo. Upendo ama kucheka. Ndio maana watu wengine huwa tunacheka tu, unafurahi. Kwa sababu kucheka ni imani. Unapokuwa na imani unakuwa na furaha. Unapokuwa na furaha unakuwa na upendo. Sasa upendo huu, kuna baadhi ya watu hawana upendo. Upendo huu umeondoka ndani ya mioyo ya wazungu, wameamua kunyukana, kumalizana wao kwa wao. Acha manyang'au wauane kwa kweli. Acha manyang'au wamalizane, acha manyang'au. Kwa sababu ukiangalia upendo huu sasa, wazungu wenzetu upendo huu hakuna. Na ndio maana wamejikita katika uundaji, utengenezaji wa makombora, kwa sababu hawajayamaliza bado ya kwao. Wameshindwa wazungu. Alisema jamaa mmoja hivi, alisema jaja nani, sikumbuki nani aliongea. Sikumbuki nani. Nani aliongea huyu nani huyu? Alisema ni Kabudi. Profesa Kabudi Palamagamba. Mzee Kabudi anafahamu sana historia. Nampenda kitu kimoja, Kabudi anaifahamu sana historia. Itabidi sasa nimtafute Kabudi hata anipe na saa chache. Nipate usimbo na ukimbo kidogo kwa mzee wangu Kabudi. Anasema kwamba Wazanzibari mambo yao wameyaweka moyoni, wameyaweka mezani. Wameyaweka mezani mambo yao. Wazanzibari mambo yao yako mezani, wanayazungumza. Lakini Watanzania bara huku sisi, Watanzania bara huku sisi tumeyahifadhi moyoni. Ogopa sana mtu ambaye mambo yake ameyahifadhi moyoni, hataki kuyazungumza. Hasa wazungu walikuwa wameyahifadhi moyoni, wameenda mezani, wakata ujuaji, wakashindwa. Sasa wameamua kumang'anywana, wameamua kumalizana wao kwa wao. Angalia hali ya uchumi jinsi ilivyo. Hali ya uchumi ni mbaya mno ndugu zangu. Hali ni mbaya, hakufai huko ulimwenguni. Japo najua wenye pesa hapa hamuoni. Wenye pesa hawaoni kama maisha ni magumu. Matajiri hawaoni kama maisha ni magumu. Lakini wanaomiliki makampuni, ndio maana Putin amesema hivi, niliruhusu Putin, sababu utakumbuka Macky Sall, kiongozi wetu huyu, mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Macky Sall alisema hivi, Macky Sall alienda kuonana na Putin mwanzoni kabisa. Macky Sall ameenda kuonana na Putin, lakini kubwa alichokiomba ni kwamba amesema Putin, tunaomba utusaidie Afrika, hatuna chakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu bandari kubwa ya pale wapi pale Odessa kama sikosei, bandari kubwa ilikuwa iko chini, imesema iko chini ya vikosi vya Urusi. Na kwa Urusi akaruhusu chakula kisambae Ulimwenguni kote. Lakini sasa chakula hicho kinaenda wapi? Chakula ambacho tani zaidi ya milioni 30 50 ambayo ilikuwa imekwama nchini Ukraine, sasa imeruhusiwa iende isambae duniani kote. Haiendi kwa mataifa maskini, inaenda kwa mataifa matajiri, kwa sababu Umoja wa Ulaya umefilisika, hauna akiba ya kutosha ya chakula, hauna akiba ya kutosha ya gesi, hauna akiba ya mafuta. Ndugu zangu, kwa uchache tu ni hayo tu kwa uchache, kutoa mambo kadha wa kadha. Nashukuru sana wana IBM MBM Channel na wote ambao mmeendelea kumkiwa kutufuatilia popote pale mlipo, niseme asanteni sana, asanteni sana. Na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.